TV3. TV3. Game on.
Siri kwamba Yanga sio timu ya kitoto. Yanga inafunga kila timu. Tangu tusajili 35 mpaka leo hatujawahi kumfunga chuma mtu hiki.
Tano.
Simba haijawahi kutokea. Na ndo tumefungua njia. Atafungwa mpaka 8. Engineer atakuja kufungwa mpaka chuma 8.
Nane tena.
Simba atakuja kupigwa chuma 8 mzunguko wa pili.
Kwa nini? Kwa nini?
Simba sio timu, nimekuambia hata Kandondo Cup. Wazee wale, Yanga, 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 ya Yanga, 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 Yanga. Tulia. Dada.
Labda tuambie sasa kwa ushindi huu inaashiria nini?
Mimi kinachokiona hii Yanga ya engineer, Yanga ya GSM ni hatari. Huyu engineer kukaa pale ana akili timamu. Hiyo engineer ndo kila kitu. Engineer nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu ampe miaka 100. Hey, ya Rabbi.
Na
Oh, chonka bojo kaziro ntushemererwa. Oh.
kwa ushindi huu labda unaashiria nini?
Dada, furaha onayo ni kubwa. Furaha onayo ni kubwa. Nilikuwa namuomba Mungu Simba izidi kufungwa hivi hivi maisha yake yote.
Kwa michezo inayofuata labda mnahisi kitu gani kitapata wanaofuata?
Ifungwe. Hii ni Yanga. Yanga imepiga mpira mkubwa. Mpaka sasa hivi ni salamu kwa Ahali. Ahali akifika hapa, hizi Yesu kafanaye kiume.
Tano.
Katoa kwa kanuni. Mimi nimembutua ngapi? Sasa akija hapa Ahali anapigwa ngapi?
Kwa hapa mmefanya kama tangazo mnamulikia
Tabulole.
Hivi ni misalamu. Iyafu uchawi wako.
Tabulole.
Oh. Oh.
ha? Tena.
Tena wameshindwa kuendelea. Sisi hao wananchi.
Kwa rasmi nyinyi mnajiona
Si wepesi sasa hivi. Wao wakitaka watajua wenyewe. Ukuta wa Yeriko ukuta wa Yeriko, ukuta gani wa Yeriko? Watu wanapita tu shwa chuma, shwa chuma, shwa chuma. Ndio maana nasema wananchi tunavimba, Yanga tumepanda dau, tumempasua Simba amelia kama nyau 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 nyau. Makolo wameatimba si walileta dharau, amekula goli tano makolo makolo bwanji.
ushindi huu wa leo, mechi zinazofuata una neno gani labda?
Anayekuja kiama Al Ahly kakaa anatuangalia, hatuendi Tanzania, hatuendi, jikazee inabidi tuje. Kwa hiyo atakuja la.
Kwa hiyo Waarabu wameogopa kwa mechi ya leo.
Pesitau analia. Analia. Unaambia leo Simba wote walibanwa na haja.
Sawa, unajuaje kama amelia?
Mimi mzee wa zandani nazipata za ndani kabisa. Hawatotusahau. Yaani sisi hatujawafunga tukiwa wao washakutufunga goli 4, sisi tukiwa wabovu. Sisi wao wanajiita kikosi bora African League. Ndio kashajulikana nani alipaswa kucheza lile kombe.
Staili nani?
Mimi wameenda kumpa mtu kibungo, anaenda huko lina draw draw linakuja. Yule mpaka anaingia hatua ya makundi hajashinda mechi. Goli la ugenini tu watu wanajifunga, yeye anapita. Timu yake mbovu na tumemuonesha ubovu upo wapi. Tanga ilikuwa bahati na imejulikana.
Kwa hiyo nataka kusema kwa ushindi wa leo mlioupata imejulisha kwamba timu bora ni hii.
Yanga peke yake. Halina ubishi. Wewe man of the match unamjua? Kwa Max Toba. Pacome ndo yo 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 yo. Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anatakata, yani ni mtu mwingine. Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane. Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu. Pacome.
Kwa hiyo nataka kusema kikosi kizima ndo man of the match.
Man of the match Pacome. Hii huyo mara unamkuta nyuma kachukua mpira, anaenda kama aendi. Afa kidribo, aeke vidole kimoja. Yaani kwamba tano, kwamba tano.
Hongereni kwanza.
Wema kabisa.
Naona umetinga na jezi.
Nashukuru Mungu, asante sana. Niko na mtoto wa mganga wangu wa Sumbawanga ndo niko naye hapa. Nashukuru Mungu.
Kwa yale uliyotabiri yametokea.
Sasa tulipigiwa simu, nilishindwa kukutafuta sababu ulikuwa pale VIPC. Ningekutafuta, tulipigiwa simu yule mzee kadi muda ulivyokuwa anaenda akatuambia kwamba magoli yatakuwa 8. Lakini zile kosa kosa za mdasi mwenyewe unaona naye pia tulikuwa tunaondoka na goli 7 sisi hapa. Lakini ndio hivyo, hatuwezi kuzungumzia tulichokipata. Mungu tunashukuru, japo hiki ni kidogo, lakini ndio hiki Mwenyezi Mungu alichotupa. Kwa hiyo tumechukua pointi 3 na magoli 5, ingawa ni ushindi mdogo. Hii yote tulikuwa tunawaambia kwamba waliipata vipi sare Mkwakwani, na ndicho kilichotokea leo. Tulikuja tukawaambia kwamba tunataka tujiulize kwamba ile sare mlipataje Mkwakwani, sababu hata kocha wetu jana aliwaambia kwamba hajawahi kufungwa. Tulifungwa kwenye matuta kule Tanga, lakini aliwaambia kwamba mimi sijawahi kufungwa na Simba, na leo ndo tulikuja kudhihirisha hapa kwamba waliipata vipi sare Mkwakwani.
Lakini wanasema ya mwaka 2012 mmekuja kulipia.
Aya, ilikuwa anazidi shehe, sababu Mdasiri nafasi ya wazi kabisa amekosa. Walikuwa wanakula 8 hawa, sio 5, walikuwa wanakula 8.
Na maana hizo 5 ni chache.
Yaani ni ndogo, na ndio maana tumesema tumepata ushindi mdogo.
Ushindi huu sasa unaashiria nini?
Tunaashiria kwamba watu wote waliokuwepo mbele kuna ndugu yao tunamfuata. Sisi hapa Mungu akipenda kesho asubuhi tunasafiri kuelekea Tanga. Hawa wana mdogo wao na yeye anakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Na hivyo hivyo tunaenda kumpa dawa yake. Amekufa huyu kaka yao, mdogo wao sisi tunaondoka tunapokuambia Mungu akipenda asubuhi tunaanza safari ya kuelekea Tanga.
Mlianza kwa goli 5 na leo hii mmempiga mtani 5.
Ni ushindi mdogo. Mimi nasikitika kwamba ni ushindi mdogo ambao tumepata leo, lakini Mungu ndo kapanga. Hichi kidogo tulichokipata Mwenyezi Mungu kastahili. Hao walikuwa wanakufa 8 8. Kwa hiyo tunashukuru Mungu hichi tulichokipata sio kibaya. Kwa hiyo
Aliahidi tena.
huyu yupo mpaka sasa hivi.
Wema. Hongereni kwanza kwa matokeo.
Asante.
5-1 kwa mtani sio mchezo.
Yes, tulivyompiga 5 KMC walisema KMC mbovu. Wale waliopiga 5 sio kama ni timu mbovu. Ukiingia kwenye mfumo wa Yanga utafungwa hata goli nyingi. Leo niwapongeze Simba kwa kuzuia idadi nyingi ya magoli. Niwapongeze sana Simba, wamezuia idadi nyingi ya magoli. Leo ilikuwa 8, 9, 10, wakaelezana timu mbovu. Tukiwaambia kila siku, wamesajili wakina ukuta wa Yeriko, si nini, wamewapampu sana. Msimu hujaanza, unaposajili mchezaji mwache aingie katika mfumo acheze. Leo hii umeona sio wamekuja kina Max kina Pacome, hatukutaka kuongea. Kilichokuwa kinaongea ni uwanjani, miguu yao. Na leo mafuta na maji yamejichuja. Hawa wabovu na tutawapiga sana. Sio safari hii. Hizi 5-5 bado
Watapiga hizo 5 sawa, si mechi mchezo. Mechi sasa unadhani kwenye marudiano mtawapiga hivi hivi?
tutawapiga nyingi. Yaani leo wananchi, mnyama anang'atwa. Mnyama anang'atwa. Mechi ya marudiano waje kwa kujipanga, waje kwa kutuheshimu. Mechi ya leo ilikuwa Simba aliingia kwa kujiamini. Kwanza walikuwa na historia nzuri dhidi ya Robertinho, dhidi ya Yanga, lakini waliingia na historia nzuri ambayo leo mgeni rasmi alimweka Kibu Dennis, wakawa wanatuchukulia sisi kama wanatuweza, tukaonyesha okay fine. Rais wa Yanga ameenda Amerika Kusini kumchukua Gamondi. Gamondi mpira wake wote ni speed, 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 mwanzo mwisho, na hiki ndio kimelipa.
TV3, TV3, game on.